Katika wale wanaokalifishwa na sheria, nasi tukawa katika kundi la wanaoamini na watii na wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mazungumzo yetu maisha ni mapambano. Maisha ni mapambano nimeyaweka katika nukta tatu. Nukta ya kwanza ina anwani ya mwanadamu ni kiumbe wa kijamii. Nukta ya pili inasema wanajamii ni mkusanyiko wa makundi mbalimbali. Na nukta ya tatu ni wajibu wa kila kikundi cha kijamii. Hayo ndio maeneo matatu nitakayoyazungumza ili kufafanua dhana ya maisha ni mapambano. Na nilianza kwa utangulizi wa kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema wanachuoni, al-khalaiq, viumbe wote amewagawa makundi mawili, alhayawanu wa ghairu hayawan, viumbe hai na viumbe wasio hai. Na katika viumbe hai akawagawa pia makundi mawili, mukallafin wa ghairu mukallafin, wanaokalifishwa na sheria na wasiokalifishwa na sheria, lakini ni viumbe hai. Na katika mukallafin wao pia wamegawanyika makundi mawili, mu'minun wa kafir. Wako wanaomwamini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako waliopinga na kukataa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikasema sisi ni katika kundi la mu'minin muslimin. Ukiangalia mchanganyiko huu au mchanganuo huu, utaona ishara ya anwani iliyochagua ya mazungumzo, maisha ni mapambano. Katika maisha yetu ya kawaida haya, sisi tulio viumbe hai ambao sote kwa pamoja ni mukallafin, wako baadhi yetu wanaomtii Mwenyezi Mungu na kufuata maelekezo yake, na wako baadhi yetu wasiomtii na kufuata maelekezo yake, lakini sote tunachangia ulimwengu huu mmoja. Sote ni viumbe, baadhi yetu ni wanadamu, baadhi yetu ni majini, lakini sote ni mukallafin. Kwa hivyo utaona upo mpambano baina yetu. Nianze nukta ya kwanza. Mwanadamu ni kiumbe wa kijamii, kwa maana anawahitaji wengine katika kukamilisha maisha yake ya kila siku, kama ambavyo anahitajiwa na wengine katika kukamilisha maisha ya kila siku. Tunategemeana na tunahitajiana. Hii ni sawa na kuabiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa katika maarifa isipokuwa mmepewa kitu kidogo sana. Wanadamu tumegawanyika katika fani mbalimbali za kitaaluma. Hakuna mwanadamu aliyekuwa na kila taaluma iliyopo duniani, bali tumegawana taaluma mbalimbali na tukapishana mahara zetu, uhodari wetu, uzamivu wetu katika maarifa hayo tulionayo. Wako wenye elimu za chini na paka wenye elimu za juu, lakini pamoja na yote hayo bado wana maeneo machache wanayoyajua kulingana na mahitaji yao. Katika hali ya kawaida, ukiwa kidato cha kwanza unaweza kusoma biology inayosoma mwili mzima wa mwanadamu. Mpaka ukifika chuo kikuu unaweza kusoma pati ya mwanadamu. Mpaka ukiwa profesa unaweza kuwa bingwa profesa wa macho. Kwa hivyo mwanadamu sio jicho tu. Kwa hivyo wewe ukiwa profesa kwa jicho, Mwanadamu mwili wake mkubwa sana, unahitaji watu wengi sana wa kuushughulikia. Kama profesa kichwa, anahitajika profesa wa kichwa, anahitajika profesa wa tumbo, anahitajika profesa wa moyo, anahitajika profesa wa pafu na mambo mbalimbali yanayomsibu mwanadamu. Lugha ya Mwenyezi Mungu inasema wama utitu minal ilmi illa qalila, hamkupewa maarifa isipokuwa kitu kidogo sana. Kwa hivyo maisha yetu tunahitajiana, kila mmoja anamhitaji mwingine, kama ambavyo wewe pia unahitaji mwingine kwa namna hivyo hivyo ulivyo, bila kujali unayo maarifa makubwa au huna maarifa makubwa. Kama anavyosema mshairi mmoja, kunibna man shi'ta waktasib adaba, katika dunia hii kuwa mtoto wa mtu yoyote ambaye ungelipenda wewe awe baba yako. Waktasib adaba, jitahidi kuwa na adabu njema tu. Yakfika mahmuduhu minan nasab, sifa ya kuwa na adabu njema inakutosha kuliko kuwa mtoto wa mtu yoyote dunia hii. Kila mwanadamu anahitajika, kama wanavyosema Waarabu, la tahtaqiranna shay'an mahma kana saghir, usikidharau kitu chochote sura kitakapokuwa kidogo. Likulli shay'in mazia, kila kitu katika ulimwengu huu kina kazi na kina nafasi yake na kina umuhimu wake. Kwa hivyo maisha yetu hayo ni maisha ya kutegemeana. Ni vizuri katika safari ya kimaisha tujue jambo hilo, wewe unawahitaji wengine kama ambavyo wewe unahitajika kwa wengine. Kwa hivyo usifunge milango katika kuwahitaji wengine, kama vile usifunge milango katika wengine watakao kuhitaji. Sote tunahitajiana, muhimu sana. Hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, pamoja na hali hiyo, kwa tofauti zetu hizi, sawa tunapenda au hatupendi, tumo katika mapambano ya kimaisha. Tumo katika mapambano ya kimaisha, sawa ni kwa kupanga au kwa kutopanga, tumo katika mapambano ya maisha. Kwa hivyo ni vizuri tukalijua jambo hilo ili tujitayarishe nalo kwa kadiri inavyowezekana au kwa kadiri inavyohitajika. Hili ni eneo la kwanza la mwanadamu ni kiumbe wa kijamii, hajitoshelezi mahitaji yake akiwa peke yake, anawahitaji wengine kama ambavyo anahitajiwa na wengine. Wanachuoni wengine wakasema mwanadamu ni kiumbe wa kitabia, anarithishwa tabia, anafundishwa, anaelekezwa. Ni tofauti na hayawani wengine wanavyorithishana tabia zao. Kwa mfano, yupo ndege anaitwa bundi. Kimaumbile bundi, tabia zake, malezi yake, silka yake, anaruka usiku, anatafuta chakula usiku, analia kwa huzuni na kwa furaha usiku, na kila jambo lake unafanya usiku, na mchana yeye hulala. Hufanya hivyo yeye, mwanawe, mjukuu wake, kilembo chake, na kila mwanafamilia yake wanafanya hivyo. Hana tuition program wala hana shule ya kufundishana jambo hilo. Hayo ndiyo maumbile yake ya kitabia. Kwa tabia hiyo, akiruka mchana, sio wanadamu tu watastuka, hata ndege wenzie hustuka, huyu mbona karuka mchana, kuna nini? Na ikitokea karuka mchana kwenye nyumba yako, wale wenye wasiwasi na madhaifu wa imani basi wataweza kwenda mbali kwamba bwana bundi leo katua kwenye paa la nyumba yetu, sijui kama kuna usalama. Lakini huyu ni ndege wa kitabia. Mwanadamu ni tofauti kabisa. Jalia baba yako awe Mzaramo, mama yako awe Mzaramo, bila shaka utazaliwa Mzaramo safi kabisa. Lakini kama hawakukufundisha Kizaramo, hauwezi kukijua Kizaramo. Na ukichukuliwa na asiye Mzaramo akakulea, jalia mtoto wa miezi 7 na China China akarudi, yuladun ala fitra, kila aliye yu ala alfitra.
Salama taala walidaihi, lakini wazazi wake wawili zingatia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia wanaume hawa, wanaambiwa wazazi wamchungue na wamtazame mwanaume wa kumuoza binti yao. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia wazazi, sio kwa mwanaume tena na kwa mwanamke pia. Naambia wanaume naoa na wazazi wao, khairu linutfafikum, chagueni mahali unapopeleka mbegu zako. Innal irka dassas, hakika asili husambaa ikenda mbali. Wanachuoni wa kisasa wanasema takhyiri hii sio tu iishie kwenye dini na tabia. Takhyiri hii kwa sasa iende mbali, kwa sababu maradhi yasiyoambukiza leo lakini yanayotokana na kurithishwa kutoka kwa wazazi yamekuwa ni maradhi yanayoongezeka kiwango kikubwa siku baada ya siku. Kwa mfano, yuko mwanaume anaweza kuwa na viwango vidogo vya sikoseli, akakutana na mwanamke mwenye viwango vidogo vya sikoseli, wakaoana, wakazaa, wakampa vinasaba mtoto huyu sikoseli ya kutosha, ameirithi kutoka kwa baba na mama, yeye akazaliwa akiwa na sikoseli, akawa na tatizo la maisha yake la ukaushaji wa damu katika mwili wake. Haya ni matokeo ya baba na mama kutochungua nini hali yao ilivyo. Kwa hivyo leo nasema tahia leo sio tu kuangalia hayo, hata blood group unaweza kuliangalia, kwa sababu leo yako matatizo mengi yanayotokana na mwanadamu kurithi kutoka kwa wazazi wawili, kama ambavyo kuna kurithi tabia, kuna kurithi maradhi, kuna kurithi maafa ya namna mbalimbali. Kwa hivyo Mtume Muhammad amesema lugha pana na fupi, khairu linatfafikum. Mahali pengine akasema wa ankihul akfaa, oeni wanaokidhi maana ya kuoa. Mahali pengine akasema innal irka tasas, hakika asili inakwenda mbali. Kwa mwanadamu ni kiumbe wa kijamii. Hali iliyopo sasa, mwanadamu mpya wa leo anatokana na zao la baba na mama kupitia mbegu ya uzazi. Lakini mwanadamu hawi tu kwa sababu kazaliwa kama wanavyozaliwa nyumbu. Nyumbu akimzaa mwanawe anampa dakika 20, 30, 40. Kwa lugha yao anamwambia mwanangu, twende hapa, pana chui, pana simba, sina mbeleko, sina mahali pa kukuacha, sina mfanyakazi wala sina nyumba. Mtoto huyu asipomuelewa mwanawe mama yake, tatizo litakuwa la mtoto, sio la mama. Hata kama amezaliwa mlemavu, nyumbu hana namna ya kumfanya mwanawe, atakachomwambia twende tu. Asipokwenda basi watakuja chita, watakuja fisi, watamchukua na watamla, na mama hana namna ya kumsaidia. Mwanadamu ni tofauti kidogo. Nyumbu huyu anazaa mwanawe, anampa dakika 40. Mwanadamu akipewa dakika 40 na wazazi wake baada ya kuzaliwa, hao wazazi ni wakatili sana. Sio dakika 40, wampe siku 40, hao wazazi watakuwa wakatili sana. Sio siku 40, wampe wiki 40, wazazi hao watakuwa makatili sana. Mwanadamu ni dhaifu sana, anahitaji kuangaliwa kwa karibu na ya kutosha ili kuhakikisha awe mtu unayemuona leo. Ni kwamba jitihada ya kumtayarisha kuwa hivyo ni kubwa sana na imepitia hatua nyingi sana. Ndio maana dini ikapendekeza kuoana, kwa sababu kunaweza kukaleta mwanadamu mpya. Uteuzi wa zoezi la kuoana ufanyike kwa makini, ukaanzia kwa wazazi wa kiume, ukaogea pia wa wanawake pia. Na Mtume Muhammad akatoa mapendekezo ya qualification gani zichagueni katika kutafuta wanawake. Akasema fadhfar bidhati dini, fateni au chagueni mwanamke kwa kigezo cha dini. Tarubati yadaka, mikono yako itakaa chini kwenye mchanga, isiwe na tatizo la maelekezo au kushikana mashati au vurugu za namna yoyote. Hili ni eneo la kwanza nilikuwa nalizungumzia, mwanadamu kiumbe wa kijamii. Kwa hivyo anahitaji watu wengi sana, hata akitaka kuzaliana Hawezi kuzaliana akiwa peke yake, atahitaji mke, wafanye mahusiano, na kwa mujibu wa sheria hawawezi kukutana mtaani wakamalizana wao wenyewe wakazaa, huu utakuwa uzinifu. La nikahan illa biwaliyin wa shahidai adl, hakuna ndoa isipokuwa kwa walii na mashahidi wawili. Kwa hivyo utaona hakuna mwanadamu anaweza kukidhi mahitaji yake akiwa peke yake. Sisi ni viumbe wa kijamii, tunahitajiana sana katika maeneo hayo muhimu sana. Eneo la pili, mwanadamu au wanajamii ni mkusanyiko wa makundi. Naweza kusema hivi, kijiografia sisi ni Watanzania, sina aya, lakini naamini sote tunakubali sisi Watanzania. Aya muhimu kwa uthibitisho wa Utanzania kwa sasa, labda NIDA inaweza kuwa aya nzuri kuthibitisha na Tanzania nani si Mtanzania, lakini kijiografia kipo kipande cha ardhi kwa sasa kinaitwa Watanzania, wakazi wa eneo hilo wanaitwa Watanzania. Katika Watanzania wenye kipande kinachoitwa Tanzania, ndani yake yako makundi ya kijamii mengi tu. Katika moja ya makundi la kijamii, kundi letu sisi tunaitwa Waislamu. Hili ni kundi letu ambalo ni Waislamu katika wanajamii au makundi mengi ya kijamii yanayounda jamii ya Watanzania. Sisi ni kundi moja la Waislamu. Kwa hivyo yako mambo ya muhimu kama ambavyo ni muhimu kufahamu. Makundi yetu hayo ya kijamii yametugawa katika wasifu wa kiitikadi, wasifu wa rangi, wasifu wa kabila, kanda na mambo mbalimbali yanayotugawa wana makundi wa Kitanzania, ambayo eneo moja pengine tungelihitaji kuthibitisha kuwa sisi ni Watanzania. Wakati huo tutakuwa tunamzungumza asiye Mtanzania aliye katika kipande cha ardhi kingine ambacho hakiitwi Tanzania, na itakuwa muhimu sana kujitambulisha katika wasifu wa namna hiyo. Inanikumbusha upo wakati fulani tuliwahi kupata mwaliko Saudi Arabia kama viongozi wa dini. Tulikwenda Saudi Arabia kama viongozi wa dini katika umra ya mfalme. Tukachukuana hapa takriban viongozi 18 mpaka 20. Tulipofika Saudi Arabia, matangazo yakawa yanawaita watu kwa nchi zao: Kenya, Uganda, Malawi, Tanzania. Tulipoitwa Tanzania, mtu wa kwanza aliyetoka, niruhusuni nisitaje jina la mtu yeyote, nitaje wasifu tu. Alipotoka mtu wa kwanza, alitoka Mwarabu, kavaa hagali, lakini Mtanzania. Akashikwa mkono akawekwa pembeni, hebu subiri, Watanzania, Watanzania. Akatoka mtu wa pili, akatoka Mwarabu tena, kavalia kama Msaudia, akashikwa mkono akawekwa pembeni, Tanzania, Tanzania. Akatoka Sheikh Lemile. Mtu wa tatu akatoka Sheikh Lemile. Akamwambia sawa, Tanzania uko peke yako? Akamwambia wapo wengine, wako wapi? Tanzania, Tanzania. Mtu wa nne nikatoka mimi. Kaona wakatuita pembeni, wakatuambia hivi nyinyi Tanzania, Watanzania kama nyinyi hakuna? Ambia tupo, si ndio unatuona? Wengine wako wapi? Ambia wengine si hao hapo umeweka pembeni. Hawa. Si tunataka Watanzania, sio hawa. Unanielewa vizuri hapo eh? Ile ilikuwa safari yetu ya pamoja. Haja yangu kuonyesha tu dhana ya utambulisho unaowagawa makundi watu wa kijamii. Kwa hivyo ukisema Mtanzania, application yapita kichwani, Mtanzania ni nani, yukoje, ana nini, ana nini. Kwa hivyo wakati fulani ni makosa kutokuwa na utambulisho kama Mtanzania, inaleta tabu kwa mtu mwingine kufahamu huyu Mtanzania au si. Hasan al-Basri anasema hivi, innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat, hakika si jambo jingine, umma na jamii yoyote kuwa ipo, al-akhlaqu ma baqiyat, ni silka na tabia zake zinapoonekana. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa wao watazembea, silka, mwonekano wao, tabia zao zikiondoka, dhahabu, na wao watakuwa hawapo, ingawa kwa macho unaweza ukawaona. Ikanipa picha ya kile kilichotukuta kule. Kwa hivyo tumekwenda pale, watu hawatuoni kuwa Watanzania. Kaja Mtanzania ambaye kaa pembeni, Nataka Mtanzania. Kaja Mtanzania kaa pembeni, nataka Mtanzania. Mpaka alipotoka Mtanzania kwa shakli anazozitegemea muhitaji, akisema wewe sasa Mtanzania. Kwa hivyo ni muhimu watu kujitambulisha katika anwani zao nzuri. Sikusudii kuonyesha Mtanzania ni nani, lakini najaribu kukupa mfano uone darasa ninalokusudia kulieleza. Kijiografia sisi ni Watanzania. Katika makundi ya kijamii ya Tanzania sisi ni Waislamu. Tuna wajibu wa kujitofautisha na asiyekuwa Muislamu ili identification yetu ionekane. Akipita Muislamu ijulikane yule pale ni Muislamu. Kama ninavyosema, jamii ya makundi ya Watanzania yamegawanyika katika tofauti za kikabila, kimila, kidasturi, kimadhehebu. Sikusudii madhehebu ya dini, na kusudia madhehebu ya kimalezi. Kwa mfano, lipo tatizo sana la kimadhehebu linalotokea, na hili tatizo hujitokeza sana wakati wa ndoa. Kwa sisi watu wa Mara, Bwana Mohamed, niwe kidogo na hama Tabora, sasa hivi niko Mara. Kwa sisi watu wa Mara, alafu nimekwenda kuja, alhamdulillah, mimi Muislamu, binti niliyomuoa Unguja Muislamu, hatuna tabu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fadhfar bidhati dini, chagua mwanamke mwenye dini. Na wanaambiwa wazazi wa kike, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokueni mlioridhika na dini na tabia yake muozeni. Alafu tumekutana kwenye tofauti hiyo ya kimadhehebu ya makuzi na malezi yetu. Mimi mtu wa Mara na kina Mwanza yake, usiku bila kupata ugali mgumu naona siwezi kulala sawa sawa, lakini binti wa Zanzibar anaona usiku bila chai na mkate na slesi unalalaje kwa kula ugali? Unaweza kuona msigano unajitokeza baina ya nyumba, yuko mmoja anamuona mwenzie bakhili, yuko mmoja anamuona mwenzie huyu anataka kunitesa, huyu mmoja mbona haheshimu taratibu zangu. Alhamdulillah, unaweza ukaona tofauti ya madhehebu ikavuruga mahusiano baina yenu. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana, lazima hayo mambo tuyajue kwa namna nzuri. Nikisema madhehebu nakusudia hiyo, sikusudii Hanbali, Shafi, Maliki na Hanafi, wala sikusudii Ansari, Salafi na Salafi Jadid, sikusudii huko. Nazungumzia hizo hali ya mfumo wa maisha tunaokwenda nao unaweza ukawa ni tatizo, au ni vizuri ukajua kwamba zipo tofauti za namna hiyo za kijamii, na sisi tunaingia katika hali ya namna hiyo. Na hii hali ni maumbile, si hali ni maumbile, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, ya ayuha nnas sio musama wa imani, ya ayuha nnas kullu musama al-insan, kila aliye mwanadamu mtoto wa Adamu anahusika kwenye kauli hii, kamwamini Mungu au hakumwamini Mungu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mimi nimekuumbeni kutoka kwa mwanaume mmoja na mwanaume na mwanamke mmoja. Waja'alnakum, nikakufanyeni kwa maksudi, shuuban wa qabaila, mkawa ni mataifa na makabila mbalimbali. Inna akramakum inda Allah atqakum, min thamani na mbora kati yenu sio nchi anayotoka, sio rangi aliyonayo, sio kabila alilonayo. Atqakum ni kiasi gani ni mtiifu na mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ni maumbile yalivyo. Kwa hivyo sisi ni Waislamu kwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kullu alalam, ulimwengu wetu tuko hivyo, lakini tumegawanyika katika mataifa, makabila na rangi mbalimbali. Kwa hivyo hizi ni tofauti ambazo hatuna khiari nazo, ndio tofauti alizotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makundi ya kijamii yamebaki katika wasifu wa namna hiyo, kwamba zipo tofauti za namna hiyo. Hizo ni za Tanzania na kwa nchi nyingine, lakini hata ukija Tanzania tumegawanyika hivyo hivyo. Wako Waarabu wa Tanzania, wako Waswahili wa Tanzania, wako Wahindi wa Tanzania, wako wa Tanzania, lakini tunapishana katika wasifu wa namna hiyo, kwa maumbile yetu, kwa shakli zetu, kwa kabila zetu na kwa lugha zetu vile vile. Ndio makundi ya kijamii yalivyo. Niende eneo langu la tatu. Eneo langu la tatu, wajibu wa kila kundi la kijamii. Hapa ndipo palipo na mada yangu.
Eneo hili lote nilotanguliza mwanzoni ulikuwa ni mukaddima wa kujenga hoja kwa nini nizungumze jambo hili. Wajibu wa kila kundi la kijamii, na kama nilivyosema, kijamii Tanzania kundi letu sisi ni Waislamu. Wajibu wetu wa kwanza kwa kundi lolote la kijamii, na sisi tukiwemo, ni kujitambua kwanza, ni kujitambua kwamba mimi ni nani. Ili ni wajibu wa kwanza wa kila kundi la mwanajamii, ajitambue mimi ni nani, kama maneno aliyosema Hasan al-Basri, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat. Si jambo jingine, umma na jamii kuwa ipo ni pale silka na mwenendo wake unapoonekana. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa wao watazembea zikaondoka silka na tabia zao, na wao watakuwa hawapo. Kwa hivyo sisi kama kundi la wanajamii wa Islam tunatakiwa tujue hiyo, zitakapoondoka silka tabia za Kiislamu, maana yake hatupo, hata kama tunaonekana. Kwa hivyo lazima tujue kwamba tujitambue sisi ni kina nani, wasifu wetu ni upi, tunatakiwa kuwa vipi. Ili ni jambo la muhimu sana ambalo anapaswa kulizingatia kila mmoja wetu, na hakikishe kwamba kwa kuchagua kuwa Muislamu unatakiwa uwe hivi hivi na hivi na hivi, kwa sababu Uislamu sio hiari yako, kama wanavyosema wanachuoni, man qala la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hii ni sawa na kauli ya mkataba inayomtoa mtu nje ya Uislamu na kumuingiza ndani ya Uislamu. Ukishasema kauli hii, asbahta amama Allahi multaziman biadai kulli ma farada Allah, unalazimika mbele ya Mwenyezi Mungu kutekeleza kila aliloamrisha Mwenyezi Mungu, walbu'di amma naha Allah, na kujiweka mbali na kila alilokataza Mwenyezi Mungu. Sio hiari tena. Wala usije ukasoma Qur'ani aya inasema la ikraha fi din, ukasema hakuna ikraha fi dini, nikiamua kusali nitasali, nikiamua kufunga nitafunga, nikiamua sitaki kusali, wewe utakuwa hujaelewa. La ikraha fi dini kabla hujawa Muislamu. La ikraha fi dini, ambaye si Muislamu akitaka kufunga na afunge, kama hataki basi. Lakini ukishakuwa Muislamu, jambo la Kiislamu tena sio khiari. Man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah asbaha amama Allahi multazima, anakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu analazimika kutekeleza kila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo itakuwa ni sehemu ya utambulisho wake, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali pengine kasema hivi, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, nyinyi Waislamu, wajahidu fillahi, fanyeni bidii na jitihada. Maanake haya maisha ni mapambano. Wajahidu fillahi, sio wajahidu fi sabilillah. Wajahidu fillahi, fanyeni bidii na jitihada katika kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haqa jihadihi, jitihada hiyo iwe ya kweli. Maana yake sio jambo rahisi. Nyie mnaishi katika mseto, mnaishi katika mchanganyiko, na kila mmoja angelipenda watu waishi kama anavyoishi yeye, na kila mmoja ana namna yake ya kufanya kazi ya dawa. Tuna dhana potofu kwenye dhana ya dawa kwa kudhani wako watu maalum ambao wanaweza kufanya dawa kwa namna nzuri. Nitakupeni mfano mdogo sana wa dhana hiyo ya dawa, namna inavyoweza kufanya kazi. Siku moja tuliwahi kutembelea mikoa mbalimbali kuhimiza Waislamu juu ya hija. Darasa hii imekwenda mkoa mmoja mpaka akaona kama anakwenda motoni vile kwa kutohiji, lakini yeye alikuwa anachoma mishikaki. Akaweka azma katika moyo wake kwamba Bwana, katika kazi yangu ya mishikaki, mishikaki 30 kila siku, hii itakuwa mishikaki ya Mungu. Mishikaki ya Mungu maana yake nini kwake? Kwamba mishikaki hii pesa yake sitaitumia, nitaihifadhi ili nikatekeleze ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mishikaki hiyo akaita mishikaki ya Mungu. Mishikaki ile ile ya chelewa ile ya ufagio ule, mishikaki ile ya mtaani ile, mshikaki mmoja senti 50 au shilingi 100. Kwa hivyo kwa mishikaki 30 wanafunzi wa kidato cha pili itakuwa shilingi ngapi? 3,000.
Kwa hivyo alijiwekea 3,000 kila siku anazihifadhi. Alizihifadhi zile fedha mpaka zikafika 300,000. Zikaanza kumtia tamaa. Hivi hapa sinaweza kufungua genge la pili hapa. Akifikia hivyo anasema, lakini nisema mishikaki ya Mungu hii, hapana, anajikaza. Zikaongezeka 400,000. Lakini nikifungua genge la pili, mishikaki ya Mungu sinaweza kufanya mara mbili, kule 30 na huku 30. Roho ina sita. Akaondoka na zile pesa, akaenda paka kwenye bucha analonunua nyama kila siku. Akamwambia, shekhe wangu, naomba unisaidie kitu moja. Mimi nilipata darasa la hija likaniingia sana, nikajihisi ninayo makosa kutokuwa na bajeti katika mapato yangu kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikajiwekea nitaweka mishikaki 30 kila siku katika mauzo yangu, sawa na shilingi 3,000. Sasa zimefika nyingi, zinaanza kunipa shida. Naogopa nikiweka kwenye simu bado nitakuwa naziona. Naomba hizi fedha nikupe wewe ukae nazo na tuandikishiane, usinipe mpaka siku nitakakwambia nataka kwenda hija. Bwana akasita, mwisho wake akakubali, akazipokea zile. Akamwambia, hizo pesa bwana usizitumie, na mimi usinipe, hata nikikwambia nimefiwa na mzazi wangu usinipe mpaka nikwambie nataka kwenda hija. Alhamdulillah, yule akazipokea. Alipozipokea ile kijana akaondoka na kilo zake 2 za nyama. Yule bwana anauza ng'ombe watatu kila siku, hana mshikaki wa Mungu hata mmoja, wala hana kilo ya Mungu hata moja. Akabaki na deni kubwa sana. Anajiuliza, hivi mimi mzima? Huyu kijana ananunua kwangu kilo 2, ana mishikaki 30 kwa ajili ya Mungu. Mimi nauza ng'ombe watatu, hata kilo moja ya Mungu sina. Kwa hakika simtendei Mungu sawa sawa. Na nini mzuri? Huyu kijana akafanya kazi ya dawa kubwa. Inawezekana DARSA TV alijafanya kazi hiyo. Naeleweka vizuri? Kafanya kazi ya dawa kubwa kabisa na kamchoma mtu katika nafsi yake. Siku iliyo mwezi uliofuata ile kijana akapeleka 90,000. Sawa na shilingi ngapi kila siku? Wanafunzi wa kidato cha tatu, mtafeli nyie kama hesabu hii tena. Akapeleka 90,000 sawa na 3,000 kila siku kwa muda wa siku 30. Akapeleka. Mwezi uliojao akapeleka. Kila alipopeleka ile bwana anapokea, akimaliza akichukua kilo zake 2 akiondoka, yule muuza mpaka wateja vipi? Ah bwana, sijisikii vizuri bwana. Hata sijisikii vizuri. Kumbe maneno ya yule mchoma mishikaki yule. Akasema, bwana, kwa kweli Mungu hawezi kunielewa. Akaondoka yeye, akaenda kwenye taasisi za hija, akaenda kuuliza gharama, akaijua. Wakati huo akaambiwa, bwana, hapa ni milioni 14 na 500,000. Akalipa tiketi za watu wawili, milioni 14 na 500,000 kwa watu wawili. Dhamira yake ya kwake yeye na mchoma mishikaki. Mwezi uliokuja alipokuja akamwambia, bwana, imekuwa bahati kweli. Mwezi uliopita wakati unaniambia habari za zile hela, hapa ndani ofisini kwangu kulikuwa kuna mtu anakusikia. Ulipoondoka tukabaki mimi na yeye tunajadiliana. Bana, wewe anakuambia hela za mishikaki ya Mungu vipi? Nikamuhadithia hadithi yako. Yule bwana akapata uchungu sana. Kajitolea bwana, katulipia tiketi mimi na wewe. Wakati huo hija imebaki kama miezi 4 baadaye. Yule bwana anajua mimi nakusanya tu milioni 15 leo. Umenielewa vizuri eh? Lakini bwana kisha tulipia watu wawili. Sasa ninachokuomba, una pasipoti? Kaambia mimi sina. Kaambia kama huna mimi nitakusaidia. Nipe majina yako na nini na nini. Alhamdulillah, akampa majina yake kamili, sijui vitambulisho vyake na nini, kaenda akamfanyia pasipoti na nini. Hii ni sawa na jibu la maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Hakika si jambo jingine, jambo la Muislamu litakamilishwa kwa kuwa na nia thabiti katika nafsi yake. Niyatul mu'minu khairu min amali, nia ya muumini ni bora Maanake katika mahojiano yake akamwambia, sasa wewe milioni 15 utafikisha lini? Akamwambia, bana, kama hazikufika Mungu mwenyewe anajua. Mimi naweka tu. Mimi naweka tu. Mungu kasema tujipange. Mimi ndio uwezo wangu huo, sina uwezo zaidi ya huo. Nikifa kabla ya hapo Mwenyezi Mungu anajua. Yale maneno kwa kauli hiyo ya yule mchoma mishikaki akamunguza akamfikisha yule bwana kusema katika kwenda katika hatua hiyo. Alhamdulillah, hija iliyofuata wakaenda hija na mtu. Unaona tija ya mtu kuwa na azma njema na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu hadithi hiyo iache, usije ukahamia kwa mchoma mishikaki mapambano katika maisha ukayasahau. Mwanadamu anahitaji mapambano, anahitaji mapambano, kujitambua. Kujitambua, unatakiwa utambue wewe ni nani. Bila shaka mimi ni Muislamu. Muislamu anakuwaje? Jipime, ule Uislamu unaozungumzwa ndiye wewe uwe ulivyo. Jipime udhaifu wako, nguvu zako na utayari wako katika kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, fanyeni bidii na jitihada katika kutekeleza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa yeye Mwenyezi Mungu ishtabakum, amewateua ninyi. Kwa ulimwengu wa sasa, kauli hii maana yake ninaambiwa mimi na wewe. Mtume Muhammad hayupo wala hakuna sahaba yeyote. Kwa hivyo leo mtu anayetaka kumuona Muislamu anaye Mungu, Mungu anasema uangaliwe wewe, jitambue, ujipime. Hivi kweli watu wakikuangalia wewe watamuona anayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wajibu wa kila mwanakikundi ajitambue, mtu mmoja mmoja kwanza, lakini pia kundi lazima lijitambue kwa namna nzuri sana. Lakini pia wajibu wa kila kikundi ni kujitambulisha. Kujitambulisha sio kujitambua wewe tu, lazima ujitambulishe na mwingine akuone huyu ni Muislamu. Haya yametokea mara nyingi sana. Siku moja tumefanya safari ya viongozi kwenda Ujerumani. Kwenda Ujerumani tukapewa muda wa laissez-faire kupita kukagua mji na nini. Basi katika kupita pita tumepita kwenye restaurant mbalimbali na nini, tukasema bana, njaa imekuwa nyingi, hebu tuingie hapa. Tunaingia tu, mlinzi wa mlangoni akatuzuia pale. Humu msiingie. Tukafikiri ni ubaguzi wa rangi, kwa sababu sisi weusi kapipi tititi na hapa pa wazungu, inawezekana hapa Waswahili au watu weusi hawaingii. Akatuzuia, bwana, hapa msiingie. Tukaambia samahani, hapa ruhusiwi kuingia. Akasema hapa panaruhusiwa kuingia, lakini ninyi hapana, msiingie. Kwa vipi? Ni ghali sana hapa. Sema hata ni bei za kawaida, na mimi siwajui kama mna fedha au hamna, lakini hapa msiingie. Tukabaki tunaangaliana, akaona kama tumepatwa na mshtuko vile, akatuambia nyinyi si Waislamu? Tukamwambia ndio. Basi hapa msiingie, hapa watu wenyewe hapa hawaingii, humu hamuuzi vitu ambavyo Waislamu wanatumia, nendeni mahali pengine. La, nini kilichotuokoa pale? Identification yetu. Sisi tulichambua, lakini pia tulijitambulisha. Kabla ya kutuuliza, mtu akituangalia anajua hawa ni Waislamu. Utambulisho huo ulitusaidia. Ni kama tungeliweza kuwa tumevaa kama wanavaa wao, angetuacha tukaingia, akajua hawa ndo wale wa huku kwa kila siku. Naeleweka vizuri eh? Tumelegeza suruali, tuna ma t-shirt, tuna vikwapa vile, huko nyote tumeandika Ronaldo na nini, angetuacha tu. Kwa sababu gani? Tumepoteza identification yetu. Kwa hivyo ni kwa kiasi gani haya ni mapambano? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akbaru jihadun jihadu nafsi, jihadi kubwa kabla ya kupigana na kafiri ni mtu kupambana na nafsi yake mwenyewe. Hii ni jihadi kubwa sana. Haya ni mapambano, unatakiwa upambane na nafsi yako. Kama umekubali kuwa Muislamu, pambana kwanza na nafsi yako, uwe na identification inayoonyesha wewe ni Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wasiokuwa Waislamu, huwa Yeye Mwenyezi Mungu ijtabakum, amekuteueni ninyi kwa sasa. Wama jaala alaikum fi dini min haraj, na hakujalia katika dini lipo tatizo lolote, kwamba kuna tatizo alafu Mungu hajatoa maelezo. Hapana, maelezo yote yanahusu mahitaji ya maisha Mwenyezi Mungu kayasema, kayafundisha, kama ilivyopokelewa hatua ya mwisho kabisa kwa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimwagiza Mtume Muhammad kwa kusema al-yawma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kutoa maelezo yanayohusu maisha yenu. Watmamtu alaikum ni'mati, na nimekamilisha facilities mnazozihitaji katika maisha. Waraditu lakum alislam dina, na nimeridhia kuishi maisha ya Kiislamu inawezekana, kwa sababu taaluma, taarifa zipo na maelekezo yapo, lakini zana za kukuwezesha kuishi kama Muislamu nazo pia zimekamilika. Tatizo lililopo hapo, kama ilivyoshuka aya hii, baadhi ya masahaba walifurahi sana, wakaona kwamba do, hakuna aya nyingine tena itakuja, kwa hivyo tunaamini hakuna amri mpya tena, tufanyie kazi hizi zilizopo. Saidina Umar bin Khattab aliposikia ile hiyo alilia. Masahaba wakamwambia, ya Umar, unalia vipi? Mambo sasa hayaji mapya, ndo haya haya, tukazane na haya. Akasema, kinachoniliza sio kwamba mambo mapya yamekwisha hayaji tena. Najiuliza, alaisa ba'da alkamali kaif, nini kinachofata baada ya kuwa kitu kimekamilika? Laisa ba'da alkamali illa nuqsan, hakuna kinachofata baada ya ukamilifu isipokuwa ni upungufu. Manake sisi sasa ndicho tutakaanza kuupunguzia Uislamu wasifu wake. Msimu kishakamilisha, je, tutaweza kuishi kama anavyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tujipime wenyewe. Mungu amesema mkamilisha, tunaweza kuishi katika ukamilifu huo? Ni wajibu wa kila mwanajamii, kila mwanakikundi katika jamii kujitambua. Sio hivyo tu, na kujitambulisha kwa wengine ili ajulikane yeye ni nani. Lakini pia kila mwanajamii, mwanakikundi katika jamii ana wajibu wa kuwatambua wengine walio tofauti na yeye, ili aweze kujitofautisha nao, ili aweze kwenda nao kwa namna nzuri, wasifikie mvutano. Kuna mambo ambayo sisi kama Watanzania mapambano haya yametushinda, tumejikuta tunalazimika kujifananisha na wengine kwa namna ilivyo, kwa mambo mepesi sana. Tunajaribu kufundishana maisha ya kuvumiliana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Well and good, ndio inavyotakiwa. La yanhakumullah, hajawakataza Mwenyezi Mungu, anil ladhina lam yuqatilunakum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hajawakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wasio Waislamu wasiwapiga katika vita katika dini yenu, wasiwapiga vita katika dini yenu, wala wasiwatoa katika misingi ya dini yenu, kuwafanyia wema na usawa. Mungu hajawakataza. Lakini sisi tunafikia mahali kwa sababu ya kujenga mahusiano hayo na kuvumiliana. Jirani yako Mkristo amefariki, unaona bwana kwenda kwenye msiba si ndio nyumbani, si mwanadamu huyo, ndio vizuri, unakwenda kwenye msiba. Wao wanaanza ibada ya kuaga maiti, na wewe umo katika mzunguko wa kuaga maiti, kafunguliwa nawe unapita pale unamwangalia maiti, jambo haramu katika Uislamu. Huwajibiki kuingia katika ibada ya mtu mwingine. Unachotakiwa ni kumtambua mwenzangu kwenye hili, yupo kwenye ibada au yupo kwenye nini. Tatizo linakuja, wewe mwenyewe hujitambui, ibada yako ya aina hiyo huijui vizuri, naelewa kwa vizuri, wala hujajitambulisha vema, lakini pia humtambui mwenzio. Kwa hivyo unajikuta unaingia katika misingi ya ibada ya mtu mwingine bila ya kujua, na wakati huo huo unafanya makosa, kwa sababu makosa katika Uislamu yako hivi: man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha, kila mwenye kufanya lililo zuri ni kwa maslahi yake, na kila anayefanya lililo baya ni hasara yake. Kipimo cha makosa katika Uislamu ni kiwango cha uzuri na ubaya wa jambo lililofanyika. Alharamun ma haka fi nafsika wa karihta an yutala alayhi nnas. Haramu kama huna elimu, hujasoma vizuri, alharamu ma haka fi nafsika, haramu ni ile jambo linalotia shaka katika nafsi yako. Kwa mfano, umepita barabarani hapo, haja ndogo imekubana kupita kiasi, nyumba zimefungwa, ukaamua bwana, mimi najisaidia hapa hapa. Utakachofanya Utaangalia kulia, utaangalia kushoto, kwamba hakuna anayeniona. Ah, bwana mimi najisaidia. Kile kitendo cha kuangalia huku na huku ndio jambo la haramu nataka kulifanya hilo. Ukiona jambo linaleta shaka katika nafsi yako, ujue haramu inaanza hapo. Sijawahi kumwona mtu kaingia chooni, hata kikiwa choo cha passport size. Mnakijua choo cha passport size? Ehe. Hawezi kuhangaika kuangalia huku na huku, ataendelea na haja zake, na atakayemwangalia nafsini mwake atanungunika, bwana huyu vipi? Anajua hapa niko chooni, choo chenyewe passport size, anaangalia nini? Lakini yeye hawezi kuhangaika kwa sababu anajua tayari nipo mahali maalum kwa kazi hiyo. Usipokuwa mahali pa kazi hiyo, utaanza kuhangaika mwenyewe, unaangalia huku na huku. Hiyo shaka hiyo unayofanya uangalie huku na huku, Mtume anasema hivi, kama hujasoma, shaka unayoiona ndiyo haramu hapo inapoanzia. Lazima Muislamu ajitambue, ni wakati gani yupo katika makosa, ni wakati gani yuko sawasawa. Kushindwa kutofautisha la Kiislamu na lisilokuwa la Kiislamu, maana yake wewe umeshashindwa vita katika mapambano. Wajibu wa kila kundi ni kuwa linao askari wazuri katika kundi lao, na msingi wa kila askari ni kujua kazi yake na wajibu wake, aijue dini yake, aijue na mipaka yake. Kuna mfano mmoja sana napenda kuutumia katika maisha ya jamii. Sisi tunaokaa nyumba za kupanga, nakaa nyumba sita, huku watu huku watu, naondoka, naamka asubuhi, nataka kwenda kuoga, sabuni sina, namgongea mwenzangu, eh bwana, una sabuni ya kuogea hapo? Ah, ipo, hauna wasiwasi, niazime basi, niazime. Yaani maana yangu naazima, nakwenda kuogea alafu nakurudishia. Na kweli nakwenda naoga, nafulia na nguo ya ndani nakurudishia. Unaishika sabuni yako, ah, eh bwana, hii sabuni ilikuwa kubwa, kanirudishia kicherema namna hii. Karudisha kweli, moyoni unasema basi atakuja na kesho, atakuja na kesho. Hilo katika dini ni kosa. Katika dini sabuni haiazimwi. Ukitaka kuazima kitu, sheria, kichukue kitu na ukirudishe kama ulivyokichukua. Ndiko kuazima. Ni azime kijiko cha chai, unakorogea chai unamrudishia, kikiwa hivyo hivyo. Huwezi kuazima sabuni alafu kairudisha umeimaliza. Wewe ulitakiwa kuomba, sio kuazima. Sharti la kuomba nalo, hutakiwi kuomba ila kwa shida ambayo usipoomba unaweza ukafa. Nauliza swali, mtu akioga bila sabuni anakufa? Niongeze sauti amnisikie. Nasema hivi, ukioga maji bila sabuni utakufa? Maana yake kuazima sabuni haipo. Amwazimi sabuni? Nauliza hivi, amwazimi au nitoe sauti kubwa? Kwa sababu gani? Hatujitambui sisi Waislamu. Mipaka yetu iko wapi? Kuwa Muislamu ni kufanya kipi na kipi? Kipi kiko nje ya Uislamu? Naeleweka vizuri? Matokeo yake tumeshindwa vita katika mapambano ya Uislamu. Naeleweka vizuri eh? Uislamu unapinga riba. Ni Waislamu wangapi hapo wanatafuta justification kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona maisha yalivyo magumu bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona bwana. Hawa maisha yanaona. Wewe hujui nini? Hii bongo hii bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona. Mungu anaangalia nia yako. Mungu anaangalia nia yako. Mimi sina nia ya kula riba, lakini sasa nafanyaje maendeleo? Ili ni tatizo la kuja kujitambua. Na Uislamu una askari dhaifu, una askari wanaosaidia adui. Naelewa vizuri? Waislamu ni askari wanaowasaidia adui kuupiga vita Uislamu. Naelewa vizuri? Sasa hili ni tatizo kwamba kila kundi la wanajamii linahitaji kujitambua, linahitaji kujitambulisha, linahitaji kuwatambua wengine, tena kuwatambua katika misingi yao, ili usije ukaingia katika misingi ya dini ya mtu mwingine bila ya kujua. Kutojua sio justification ya kuvunja sheria. Ukiwa una nyumba ya ghorofa moja, ukamwacha mtoto wako anayetambaa akatambaa kwenye balkoni ambayo ina wasaa wa mtoto kutoka, akadondoka kutoka juu mpaka chini, kanuni haitasema huyu malaika adundike kama mpira. Hapana, akifika chini anavunja kichwa tu. Kanuni haitapuuza eti huyu mtoto mdogo afikie pia le adundike kama mpira, akifika anapanduka kichwa. Na wewe mzazi wake ndio mwenye makosa kumwacha mtoto kwenye balkoni ya namna hiyo. Kanuni iko hivyo.
Kutojua sio kibali cha kuvunja makosa, cha kuvunja sheria. Kutojua sio kibali cha kuvunja sheria. Tuelewane. Unaweza kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa kosa ulilofanya, lakini huwezi kuzuia athari ya kosa ulilolifanya. Naelewa vizuri? Unaweza ukaomba msamaha kwa kosa, huwezi kuzuia athari ya hilo kosa ulilolifanya. Lile athari yake utakuwa nayo tu hata kama Mungu kakusamehe. Elewa kwa vizuri. Sasa haya mambo yanahitaji tujitambue, tujitambulishe, tuwatambue wengine kwa misingi yao, ili mapambano yetu yaweze kwenda vizuri. Kama ninavyosema, maisha ni mapambano. Hata kama hakuna mpango uliotangazwa wa mapambano, lakini mila na desturi za wanadamu, haya ni mapambano. Kila mmoja anajitahidi kumvuta mwingine aje katika eneo lake, kama Qur'ani inavyosema kuwaambia, ya ahla alkitab ta'alu ila kalimati sawa'in bainana wa bainakum, enyi ahli kitab, njooni kwenye neno la sawa. Kipimo chetu huku ndiko kuliko sawa, lakini njooni tujadiliane lipi la sawa tunatakiwa kulifanya. Tusimwabudu Mungu mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwafanye wanadamu wenzetu kuwa miungu. Ta'alu ila kalimati sawa, njooni katika neno la sawa. Haya ni mapambano, unamvuta mtu katika eneo lake. Kwa bahati mbaya, Waislamu huvutika zaidi kwenye ukafiri. Kwa sababu gani? Askari wake ni dhaifu, hawajitambui, hawajui mipaka ya dini yao, wala hawajui wakati gani wamevuka mipaka ya dini yao, na sasa wako katika mipaka ya dini ya watu wengine. Miaka 5 iliyopita, katika mambo ya harakati haya ya kujenga tolerance baina ya Waislamu na Wakristo, palitoka kundi la vijana hapa wakaenda Marekani. Walipokwenda Marekani wakarudi hapa, wanatoa ripoti ya safari yao iliyokwenda Marekani. Katika ripoti yao wanasema, jamani, tunawashukuru sana kwa kweli, wenzetu wa Marekani wamestaarabika sana kwa kweli, uvumilivu wa kidini ni mkubwa sana. Sisi ni Wazanzibari, sisi ni Waislamu, lakini tumekwenda kule, tumesali msikitini, tumesali kanisani, tumesali katika sinagogi, tumesali na nini. Watu wanasema, watu Walipomaliza mimi nikanyosha mkono, naomba kuchangia. Sheikh Kundecha unasemaje? Nikasema nataka kujua ninyi bado Waislamu mpaka leo? Kwa nini? Labda sikusikia vizuri. Nasikia mnaniambia mmesali kanisani, mmesali kwa Wayahudi, mmesali kwa Mabudha. Mmeswali kweli au mmewaongopea? Kama mmeswali kweli nyinyi mmeritadi. Kama mmeswali kweli mmeritadi. Muislamu anawezaje kusali sala ya Kikristo? Anasali vipi? Uvumilivu ni kuache usali, uniache na kusubiri. Tusali wote. Tunaswali wote vipi? Ndio tumekuelewa. Kwa kweli tuliingia tu, hatukuwa tunaswali. Kama sasa mnataka kumuongopea nani? Yaani mnataka kutoa ripoti ya uongo ili kutuonyesha hapa mmefanya hivi, uvumilivu mkubwa. Hapana, hakuna mambo tunaweza kushirikiana. Mambo ya ibada hatuwezi kushirikiana. Hii ndio tofauti yetu. Sala yetu hawezi kuingia, sala yao hatuwezi kuingia. Hatuifanyi ibada inayofanana. Tutakuwa tumetoka kwenye mila na desturi yetu. Sasa bahati mbaya hawatambui mipaka ya dini yao. Naelewa kwa vizuri? Tunasema haya ni mapambano, ni mapambano mazito na makubwa, na kila mmoja alihitaji kuwa na askari wazuri katika mapambano. Naelewa vizuri, kunahitaji kuwa na jeshi zuri katika mapambano. Kunahitaji kuwa na nyenzo nzuri katika mapambano. Nyenzo kuu ya wapambanaji wa Kiislamu ni ilmu ya kutosha juu ya dini yao. Wajitambue, waijue dini yao, wajue mipaka ya dini yao, na wajue jambo gani linavuka mipaka ya dini hapa tulipo, na jambo gani lipo ndani ya mipaka ya dini. Niweni radhi kidogo kwa mujibu wa ratiba niliyopewa, lakini dhana karibu nimeifafanua. Yani ratiba yangu nilitakiwa nimalize na nusu pale, nimeongeza dakika 10. Lakini kimsingi nilikuwa nimezungumzia maisha ni mapambano. Achilia mbali mapambano ya kiuchumi, mapambano ya kisiasa, mapambano ya kiitikadi. Hapa nimetoa mapambano ya mila na desturi na tamaduni za Watanzania. Sisi ni Waislamu, tunao utambulisho wetu, kwa sababu kama ile nilivyosema. Kwa hivyo ni wajibu kila Muislamu kwanza tutambue sisi ni wanajamii, tunawahitaji sana watu wengine. Naeleweka vizuri eh? Hilo ni jambo moja. Lakini la pili, katika makundi ya kijamii lazima tuelewe makundi haya ya kijamii, kila mtu huwa na anwani yake. Wanajamii huwa na makundi mbalimbali. Katika makundi ya kijamii kwa Tanzania sisi ni Waislamu. Kwa hivyo wajibu wetu ni kujitambua, kujitambulisha, kuwatambua wengine, kujitofautisha na wengine. Na hayo ndiyo mapambano. Na mapambano haya sio kupigana, hayana silaha haya, lakini unaweza kutekwa. Kuna Waislamu humu mateka, wametekwa kabisa katika mambo yasiyokuwa ya Kiislamu, na mnaweza mkagombana ukitaka kumrudisha katika Uislamu. Huyu katekwa katika mapambano. Na bahati mbaya sana tuna askari dhaifu ambao hawajui mipaka ya jeshi letu ikoje, hawajui matatizo ikoje, hawajui mipaka ya eneo letu ikoje, na wakati fulani hawajui mipaka ya mwenzetu ikoje. Kwa hivyo tunajikuta siku zote tunashindwa. Wataalamu wanasema ukiona wakati wote kuna ushirikiano baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, anayepoteza wa kwanza ni Muislamu. Kwa sababu yeye ndiye anazo taratibu zinazohusu maisha yake, akilala mpaka akilala tena, yote maisha yamewekwa katika utaratibu, lakini pia hana khiari juu ya jambo hayo. Mambo hayo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anahitaji kuyajua, kuyachunga, na mambo ya muhimu sana, kwa sababu yanahusu maisha yetu yote kwa ujumla yake, sio maisha ya sala tu, sio maisha ya saumu tu, sio maisha ya hija tu, sio maisha ya zaka tu. Hapana. Haya ninayoyataja yanachukua 25% ya maisha ya kawaida ya kila siku, kwa sababu hija ni mara moja tu katika umri wa mtu. Zaka ni mara moja kwa mwaka, tena mwenye uwezo wa nisabu. Saumu kama si mgonjwa au hauko safari ndio unaweza kufunga. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo ukiyatazama haya yanachukua eneo dogo sana, lakini maisha ya kila siku hapa hakuna anayeshughulika kujua Uislamu unasema nini juu ya kazi ninayofanya. Hakuna mtu anayeshughulika kujua hichi ninachokifanya na azima sabuni, Uislamu unasema nini katika kuazima kwangu sabuni, niko sawa au siko sawa, na mambo mengi na mambo mengi na mambo mengi. Niseme kama walivyosema wasemaji, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Nitoe nafasi hii ya kuniuliza maswali, inawezekana tukajazia jambo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri muda wa adhana umefika, tuadhini kwanza, alafu tuingie kwenye ingo ya maswali inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam, niulizeni bwana.
Tunakaribisha maswali. Mzee, karibu swali la kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Bakari Hassan Titus, jina langu. Shehe, swali langu mimi lina vipengele viwili. La kwanza nataka kuuliza, umewagusa ahli kitabu, je, sasa hivi wapo? Na la pili, tumeambia wanawake wa kitabu tunaweza tukawaoa sisi. Je, kama tunaweza tukawaoa, wataishi na sisi kwa kutumia imani gani? Na ile hali sisi ni Waislamu na wao sio Waislamu.
Asante. Asante. Asante.
Asalamu alaykum.
Inshallah. Ustadhi anasema ahli alkitab, nafikiri yupo katika mapambano ya maisha, anajaribu kukidhi matakwa ya nafsi yake, kampenda mwanamke wa ahli kitabu.
Katika jihadu nafsi anajiuliza ni muoe au ni mwache? Sasa anatafuta uwanja, ahlikitabi wapo hawapo? Na kama nikitaka kuwaoa, haya tutakwenda kuishi kwenye dini gani? Ndio hivyo eh? Haya, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala astafa safaya min khalqi, ametuma wateule katika waja wake vipindi tofauti. Amekuwa akituma mitume kwa silsila mpaka akafikia kusema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Huyu ndio mwisho wa manabii. Lakini pia Qur'ani inatuagiza kwamba katika imani ya Kiislamu ni kuamini mitume wote. Ahlul kitabi pia wanatakiwa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimwamini Mtume Muhammad unakuwa nani? Ahlul kitabi tunawazungumza leo, bahati mbaya sasa tumejificha kwenye pazia fulani. Qur'ani inasema kad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu Isa ibn Maryam. Wanaosema Mwenyezi Mungu ni Masihu Isa ibn Maryam, hao ni makafiri. Ndio alkitabu unaokusudia. Umeelewa vizuri eh? Ehe. Kad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale wanaosema Mungu ni mmoja katika watatu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hao ni makafiri. Ndio alkitabu unaokusudia. Ukimpata ahli alkitabu kwa maana alkitabu nenda kaoe. Ehe, madhali Qur'ani inasema hivyo, ukimpata nenda kamuoe. Lakini hawa ninaowaona mimi, hawa ndio wanaosema Isa mwana wa Maryam ndio Mungu. Mungu anasema hao ni makafiri. Naeleweka vizuri? Kama ambavyo Waislamu wa leo wanapokufuru, uruhusiwi kumuoa huyo hata kama si alikitabu, sikakufuru, huwezi kumuoa. Sasa ikiwa mtu alikuwa alikitabu alafu kakufuru, unamuoaje? Ukimpata namna hiyo, nenda kaoe, shekhi wangu, hakuna shida yote, hamna tatizo la namna yote. Lakini tatizo ni kumpata huyo alikitabu, unampata wapi? Kwa sababu ahlikitabu wote wanatakiwa kumfuata Mtume Muhammad, na ukimfuata Mtume Muhammad unakuwa nani? Haya, inshallah. Swali lingine.
Swali lingine inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi ni mwenyeji wa Tanga vijijini, lakini kule tuna imamu wetu, ni naibu imamu, lakini sio imamu mkuu. Katika familia yake kuna kama mgawanyiko, wengine wamekuwa Wakristo, lakini yeye ni Muislamu na amebahatika kuwa kiongozi wa Uislamu. Lakini katika kule kugawanyika, yeye anaonekana kama ana ushirikiano zaidi na wale Wakristo kuliko ndugu zake wengine Waislamu. Lakini pia mke wake hajawahi kuonekana msikitini hata siku moja. Akiulizwa yeye anadai labda, yani hana majibu ya kueleweka kwa nini mke wake haswali, lakini yeye ni imamu.
Ya kunyooka. Sawa. Haya.
Sasa kama huyu tunamweka katika hukumu gani?
Inshallah. Kwa mujibu wa watu wa Tanga, haya bwana, nimekusikia. Kwa mujibu wa Tanga wamemweka hukumu ya kuwa imamu pale msikitini kwao, hawajamtoa. Kwa hivyo mimi kumtoa leo huku itakuwa ngumu, kwa sababu nyie watu wa Tanga kule mmefanya hukumu yenu. Lakini Qur'ani inasema hivi, Mungu hajawakataza Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu muda wa kuwa hawawapigi vita katika dini yenu, kuwafanyia uadilifu na usawa. Mungu hajakataza. Kwa bahati mbaya maneno yako yana mapungufu kidogo, kwa maana anachofanya imamu sasa, kama wale ni ndugu zake, atafanyaje? Anabaki kuwa ndugu zake. Ili kujilinda na uadui wao ni kuwa karibu nao, moja. La pili, pengine anafanya dawa amvute mmoja mmoja, tuwezi kujua sasa kokote wewe ukwenda. Haya, mke wake aonekane msikitini. Jamani, suna wanawake ni kusali nyumbani. Sasa ndakutana na imamu, mtu wa suna huyo, mkewe anasali nyumbani, na bahati mbaya wewe kwake uingii, ukajua kwamba sasa yote hayo ni magumu kidogo. Tukipata fursa ya kutembelea Tanga pamoja, tutalirudia hii swali vizuri tukiwa kule inshallah. Kwa leo tutosheke katika sura hiyo inshallah.
Swali lingine inshallah. Tuulize maswali, karibu.
Tuulize maswali, tuna mwanachuoni mbele, kwa hiyo maswali yawe mazuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Kwa jina naitwa Shabani Saburi, mkazi wa Tabora. Kuna baadhi ya Waislamu wanaingia msikitini lakini wana ibada zingine za unakuta ndani ana maji ya mwamposa na vitu vingine, ila bado anajiita Muislamu na anaingia msikitini. Sijui huyo.
Inshallah. Kwa kweli na mimi nianzie hapo ulipomalizia, na mimi kwa kweli sijui. Kwa mfano humu kama kuna mtu kaingia na maji ya Mwamposa humo, atakayemjua ni nani? Kwa mfano maji haya ya nani? Si maji tu. Sasa ni ngumu ku identify haya ni ya Mwamposa au sio Mwamposa, ila tunawaambia tu kiimani, Muislamu yeyote anayeweka utegemezi kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, huyo anafanya makosa. Naeleweka vizuri eh? Yapo makosa yanayomtoa mtu nje ya Uislamu, yako makosa yanamfanya mtu kuwa asi na kupata madhambi bila ya kutoka katika Uislamu. Sasa hii dhana ya maji hii mimi sijaielewa vizuri, lakini tunasema kama kuna mtu anakwenda kwa Mwamposa akataraji kupata pozo na tiba, anaweza akapona. Nasema hivi, anaweza akapona. Kwa mfano, yako maradhi ya kishaitani. Imamu alipokuwa akitusalisha hapa alitusomea aya inayoonyesha idh qala shaytanu lil-insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Unaona shaitani ujanja wake. Umenielewa vizuri? Sasa shaitani anaweza kukufanyia jambo la kushaitani. Nia ya shaitani upotoke, upotee. Ukishapotea, shaitani anachofanya lile jambo alilo anakufanyia la mtatizo, analiacha, analiondoa ili we upate kupotea kule, uamini kile unachofanyiwa kule kiko sawa. Unanielewa vizuri eh? Kwa hivyo unaweza kusema umepona kwa sababu ya kukanyaga maji. Tatizo lako lilikuwa ni wasiwasi wa kishaitani, na kwa sababu umeingia mtego ukaenda kukanyaga maji, yeye anakuondoa ule wasiwasi aliokuwa anakutia, na wewe unaona umepona, basi ukatiki kwa Mwamposa. Lakini kimsingi wewe hukuwa unaumwa, ulikuwa una wasiwasi katika nafsi yako. Na wasiwasi mara fulani, wakati fulani, minal jinnati wan nas, inaweza kutokana kwa mijini au kwa watu. Hata mtu anaweza kukutia wasiwasi tu. Eleweka vizuri. Sasa yako maradhi halisi, yako maradhi ya kishaitani. Lakini ndugu zangu, tuseme kweli hivi, jalia ukenda huko unapona maradhi yote. Hivi mheshimiwa yule angeingia Muhimbili akasafisha wodi moja siku moja, hivi angekuwa tajiri kiasi gani? Sisemi ni nani, nasema mheshimiwa yule anaponya maradhi yote, aingie Mwaisela, atangaze sera pale, wagonjwa wote wakatoka Mwaisela siku hiyo wamepona. Huyu mtu atakuwa tajiri kiasi gani? Kwa nini hawaendi kwenye maradhi yao? Ili jambo liwahi kutokea. Siku moja tuliitwa viongozi wa dini pale Karimjee pale, akaja kiongozi mmoja kutoka Canada akasema, bwana, mimi kwa kweli napenda sana Waislamu. Baba yake Benazir Bhutto wa Pakistani alikuwa anaumwa. Benazir Bhutto alinitumia tiketi nikamwombee. Nikaenda nikamwombea baba yake akapona, alifurahi sana. Mimi Waislamu na ushirikiana nao sana. Wakati wa kuchangia kwangu nikasema, kwa kweli tumepata bahati kubwa sana hapa Tanzania kuja wewe, lakini na wenzio mko hapa, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, na waombeni. Kikao chetu hichi tukihitimishe kwa kwenda kutembelea Muhimbili, ikiwezekana leo tukawatoe wagonjwa wote huko. Na bwana, imekuwa bahati nzuri sana, alitoka Canada mpaka Pakistan. Hapa hatuna haja ya ndege wala visa, tutoke hapa Karimjee tushuke hapo tu nani hapo Ocean Road hapo, tuingie Ocean Road hapo, wakawasaidie wagonjwa hapo.
Bwana, watu walicheka siku hiyo. Jamani, maneno ya kisanii acheni. Na ile kwa mzuri Kuna bwana mmoja anasema hawa ni waganga wa kienyeji wamejivika anwani ya dini kwa sababu inalipa zaidi. Unaelewa vizuri eh? Kwa sababu watu kwa mvuto wa imani ya dini wanajitokeza wengi zaidi kuliko uganga wa kienyeji. Sasa ni waganga wa kienyeji wamegundua wapi inalipa? Inalipa kwenye kujitia dini. Basi wakajivika joho la dini, wanafanya uganga wa kienyeji na wanaweza kufanya tiba ambazo kweli zinapona kwenye utaratibu wa dawa za asili. Unaponya kweli, na wewe ukiponyeshwa kule vile kweli unaona kama umeponyeshwa katika lile, lakini ungeweza kupona kwa dawa ya asili mahali popote. Lakini mganga wa kienyeji kavika joho, kajivisha joho la dini kwa sababu inalipa zaidi. Naeleweka vizuri inshallah. Naam.
Swali la mwisho inshallah. Karibu. Karibu.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mimi kwanza nitangulie kupongeza uongozi wa huu msikiti, maanake hili somo ni kubwa sana, ni somo kubwa sana.
Baba, unanipokeza mimi, ongeza msikiti.
Na
Unaanzia huko. Aisha.
naanzia huko, napongeza uongozi wa huu msikiti kwa sababu hili jambo kama sio mtangulizi wa kwanza aliyekuja akatufahamisha tabia na uwezo wa mzungumzaji, kweli tungeondoka patupu.
Inshallah.
Maana mara ya kwanza mimi nilipata tabu, nimekuja kufunguka mwisho kabisa.
Pole sana bwana.
Lakini pia nakupongeza, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie, umetupa somo zito na ni kubwa mno, wala mfano wake hapa hakuna.
Amin. Amin.
Lakini tu nitaka kujua, maana umezungumzia huko ndani kuna silaha kubwa ya kuendea mapambano haya ni elimu.
Ndio.
Sasa hili jambo si dogo, ni kubwa. Kuna taratibu gani zingine nzuri? Maanake hapa tumepata bahati, uongozi wa huu msikiti uko makini, tumefikia na matunda, lakini kuna taratibu gani kwa Waislamu wakafaidika zaidi na elimu hii, ikiwa mfumo ndio huu, labda utakwenda msikiti kwa msikiti, au kuna utaratibu gani mwingine ambao umeuandaa? Na bahati nzuri wewe ni kiongozi mkubwa tu, ili Waislamu wapate faida kubwa sana, maana hili somo kwa kweli limefungua akili zetu inshallah.
Inshallah khair. Inshallah, barakallahu fikum. Alhamdulillah, ni mshukuru shekhe wangu kwa mchango wake na ni mshukuru uongozi wa msikiti si niite kunikaribisha, si niite kunialika, kwa yote itakapokuwa lugha yote tumia. Lakini niwashukuru viongozi wa msikiti pia kuwaalika ndugu zetu hawa. Tunaamini safari ya somo hili itakuwepo kwa muda mrefu na inaweza kusambaa ikienda mbali. Sisi ni watu wachache sana tuko hapa msikitini, lakini naamini tuna maelfu kwa mamia ya watu walio nje ya msikiti wanaweza kufaidika na darasa hili. Lakini darasa hili linaweza likatunzwa, likarudiwa, likawasilishwa mahali pengine wazi wazi, likarudishwa live kwa kiwango kikubwa sana. Ninachojifundisha kutoka kwa muulizaji hapa kwamba mambo haya yasiishie katika uwanja mdogo wa namna hiyo wa kimsikiti, darasa hili lipanuke liende maeneo mbalimbali. Na mimi niseme hivi, somo hili lipo kwenye mtandao. Ukifungua YouTube tafuta uwanja wa harakati, utakuta somo linalofanana na hili. Ukifungua, shekhe wangu, darsa itabidi hii linki uitoe vizuri watu waipate, utakuta darsa zinazofanana na hizi. Ukifungua mtandao wa Kalamu TZ utakuta masomo yanayofanana na haya unaweza kuyapata. Kwa hakika sisi tuko kwenye mapambano makubwa, mapambano ya mila na desturi. Kule tunaita mapambano ya mila, tamaduni na desturi. Na tumejaribu kufanya hata sala Tukiitafsiri kama mila katika Uislamu, tukiitafsiri kama utamaduni katika Uislamu, nini ambacho tunaweza tukazalisha? Zaka tukiitafsiri kama mila, dasturi ya Kiislamu, tukiitafsiri kama chombo cha kupambana na umaskini, chombo cha udhibiti wa mmomonyoko wa maadili, panaweza kuwa jambo gani? Alhamdulillah, maeneo yetu tunaweza kuyapata vizuri, lakini pia nione kulikuwa kunahitaji kupanua zaidi madarasa haya yafike mahali mbele zaidi. Naondoka na agizo hilo, inshallah naenda kulifanyia kazi kwa kadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuwezesha. Allahumma rabbana la tamna'na anil ilmi bimani wala taqta'na anhu biqatih bimannika wa karamika ya arhamar rahimin, wa salli allahumma ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillah.
Inshallah sasa ni muda wa kilima ya shukrani. Sheikh Nasr kwa niaba ya uongozi wa bodi ya wadhamini.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi kabla sijatamka neno la shukrani kwa Sheikh Kundecha, Amiri Kundecha, nianze na kukumbushia kidogo kwetu sisi wenyewe kwamba kama tulivyosikia kwa muulizaji wa mwisho na saha yake aliotoa, somo hili kubwa, tumepata mafunzo makubwa, tumepata uelewa mkubwa katika masomo haya, na uelewa huu itakuwa bora zaidi miongoni mwetu tukaondoka na mambo ya kwenda kuyafanyia kazi. Kama sio yote, basi tusikose walau mawili matatu tukaenda kuyafanyia kazi, kwa sababu itakuwa ndio faida ya darasa kama hizi. Hata siku tukikutana na shekhe, niseme kubwa zaidi katika Uislamu na kujitambua, athari ya Muislamu. Alifika Ujerumani shekhe, wakazuiwa kuingia katika hoteli kwa sababu sura yao, wa appearance yao, utaratibu waliokuwa nao, jinsi walivyo, walionekana hawa Waislamu, nyi humu hakuwafai, sio mahali pa Waislamu, wakazuiwa. Sisi waumini wa Mtambani Waislamu na tunasali, tukitoka nje ya msikiti tunabaki kuwa Waislamu ambao tunasali. Ndio somo hili. Wenzetu walikuwa Waislamu mpaka Ujerumani wakazuiwa. Sisi mndani wote mawalii umu masahaba umu ndani, lakini tukitoka nje, je, tunabaki kuwa Waislamu tunaosali ili sala zetu zionekane na Uislamu wetu kule mtaani tunakoishi, tunakokaa na jamaa zetu, mazungumzo yetu na taratibu zingine tunazofanya. Nilivyomuelewa shekhe katika maelezo yake, moja. La pili, sitaki yote, nataka la pili la kuhusiana na taratibu za kibinadamu katika maradhi. Aligusia shekhe maradhi ya sickle cell. Haya maradhi makubwa, yana nguvu na yanaumiza sana jamii. Inawezekana miongoni mwetu wapo tayari humu wana mikasa hiyo kwenye familia, lakini kama huna, basi Allah amekujalia kukutoa kwenye huu mtihani, isipokuwa tujitahidi kuangalia. Lakini sasa pagumu sehemu yenyewe, vizazi vyetu, vijana ambao hawaoa, tujitahidi sana kuangalia kabla hujaoa. Kuna kitu inaitwa screening test. Tujitahidi hii ikafanywe kabla ya kuoana, ama kabla vijana wetu hatujawaozesha, wa kike ama wa kiume. Pale ndio tutakapokuja kupata kipimo kinachoonyesha hawa watu wakioana wanaweza kufomu hiyo sickle cell. Hiyo sickle disease inatesa sana, inaondoa uchumi katika familia na inaleta vifo. Kipimo cha screening test ndio majibu ya ndoa. Mkianza hivi hivi mtaani alafu mnakuja kuoana tu huku, basi haya mikasa hii itakuwa haiishi, itaendelea. Ili kukumbushana katika shekhe aliyotuambia. Shekhe, mimi siwezi kukwambia Karibu. Siwezi kukwambia tumekualika uje. Shekhe hapa wewe kwako. Shekhe hapa kwako, na umeshapita katika mapito mengi katika huu msikiti. Yaani ulivyoingia leo huu msikiti, ingekuwa binadamu angekukumbatia akakuita shekhe, salamu alaykum, za siku nyingi sikukuona hapa. Huu ungefanya hivyo. Lakini sisi hatujui, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Inawezekana ulipousalimia na wenyewe umekusalimia. Kwa sababu wewe hapa kwako shekhe, mimi sina nafasi ya kukwambia karibu, ila kibinadamu kama vile hata nyumbani kwako ukirudi waweza kuja kwa baba, baba amerudi, familia ikamkumbatia baba kumkaribisha, basi naweza kusema karibu kwa hilo tu, lakini wewe sio wa kukukaribisha hapa kwako, isipokuwa kwa niaba ya waumini wenzangu tunashukuru na tunakuomba kwa hilo ulilolianza pamoja na Sheikh Shabani bana Imamu, mtutengenezee ratiba za shekhe mara nyingi nyingi. Hivi vitu si tunavitaka sana hivi kutoka kwa shekhe. Kuna material nyingi zimejificha, mimi namfuatilia sana. Wakati mwingine naendaga kichangani pale namvizia hata kwenye tangawizi, napata material afu nakimbia, ananijua. Sasa material nyingi zimefichika, kama ile moja anasema shekhe alisema unapompenda mtu weka akiba, mpenda akiweka akiba. Ukimchukia mtu mchukie akiweka akiba. Ukipenda sana alafu usipoacha akiba, ikitokea tatizo basi litakupa tabu, na ukichukia siku nyingine kutakuwa kuna haja pale itakupa shida. Wallahi shekhe, nakushukuru, asante sana kwako. Basi sisi waumini tumefurahi, tunakuomba usituache mbali, mara nyingine na mara nyingine tembelee. Sheikh Shabani, asante. Shukrani.
Inshallah tuutimu sala, baada ya swala inshallah.